Kwa kweli ni aibu na fedheha kwa hichi kilichotokea hapa kijijini kwetu.
Haswa kwa kitu unachokifanya, hata mimi sijapenda. Inaniuma sana tena zaidi ya sana.
Maisha yote mficha maradhi, kifo humuumbua.
Kwa hiyo unamaanisha umeumbuliwa kwa alichokifanya ama?
Shoga yangu, mimi naombea dua jela iwe sehemu ya maisha yao.
We, usiseme hivyo shoga yangu. Inawezekana akabadilika atakaporudi uraiani kutokana na hicho alichokifanya.
Zeana, naona umekosa cha kuniambia. Baadaye.
Rox, niambie, inakuwaje? Begani kwa sote wawili au unalipa wewe leo?
Ah, ndugu yangu, mimi nina hela nimetolea wapi?
Usijali. Mimi nilikuwa nakutania tu na kuangalia utanijibuje. Roxy, begani inakuwa kwa sote wawili?
Nilo mwanangu, wewe ni changela ya mafuta tu. Si unajua ni familia.
Sikia Nilo, mpe hata jero tu.
Hi, jero, jero hata ukienda mjini haurudi brother. Hi, Nilo mwanangu, mbona umenipa pesa kubwa yote bwana?
Roxy, usijali. Hata wewe pia ulikuwa ni msaada kwetu na umejitolea sana zaidi ya sana. Maisha yote jema hulipo kwa jema. Kwa hiyo wewe chukua tu hicho kiasi cha pesa ambacho nimekupa.
Na nikwambie kitu, ukiendelea kuwa na moyo huo huo utafaidika na mengi.
Asante sana, nashukuru kaka.
Haya basi sawa.
Okay, Okay, sawa, asante.
Acha sasa tuende. Hapo.
Okay.
Amna.
Ewe Mungu, muumba vyote ulimwenguni, wewe ndiwe mwenye kupaswa kuomba tunavyotaka kuviomba. Kama nitakavyoipasua na kuvunjika hii nazi iliyopo kwenye mkono wangu, basi mahusiano kati ya Nilo na Aisha yasiwepo katika hii dunia, na uhamishe moyo wa Nilo kutoka kijiji cha ukoloni na upeleke katika kijiji changu. Nakupenda sana Nilo.
Habari yako Nilo?
Mzuri tu, sijui wewe.
Mi pia niko salama.
Niambie, maana hapa kuna mahala natakiwa niwahi, la sivyo nitakikosa hicho ambacho natakiwa kukipata.
Acha tu nikwambie Nilo, mi nakaa na kuumiza sana akili yangu.
Unaumiza akili yako kivipi sasa? So useme muda huo.
Nilo, mi nampenda sana rafiki yako Lickman.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mshenga wako?
Hapana, bali hisia zangu zilizomo ndani ya moyo wangu zinanipelekea kutamka ya matamshi kwako. Mbona unacheka?
Ndani ya Dead Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji.
Samahani Nilo.
Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent.
Bila samahani, niambie.
Nilo, shoga yangu ana maongezi na wewe.
Ni maongezi gani hayo? Kwa hiyo yeye amekuwa ni kilema kwa kushindwa kufika hapa mpaka ameamua kukutuma wewe kama chambo cha kunasa anachokitaka na sio anachostahili kuwa nacho.
Hapana, mimi amenituma tu.
Okay, mwambie aje.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama zitatimia. Kwa tamaa unavyokatishwa, unabaki peke yako tunalia.
Hujambo?
Sijambo. Sijui wewe.
Mimi pia sijambo. Niambie.
Samahani sana Nilo. Ni bora niwe mkweli tu kwako. Mimi kuna kitu kinanisakim sana kwenye moyo wangu. Na hivi ninavyokuambia, huenda nikapata athiriko la moyo wangu.
Naona unazunguruka sana wakati hospitali zimejaa kila kona kwenye kijiji chetu. Eh? Vipi, umeshaenda hospitali tayari?
Nilo, simaanishi kuwa ni mgonjwa wa kupelekwa hospitali, bali ni mgonjwa wa kutibiwa na dawa ya upendo wako.
We mtoto we, funga kapo lako. Hivi kwanza umeshamaliza skuli? Halafu ulijifunza kweli matamshi skuli? Maana tangia niongee na wewe hapa nilikuwa napata tabu katika kupangilia maneno yako.
Nakupenda Nilo.
Nimekwambia nini na unasema nini? Sasa hivi ni saa 6. Nenda nyumbani ukajiandae kwa ajili ya kwenda skuli, sawa?
Siku zote nilikuwa najiuliza, hivi nitapata wapi nafasi ya kukalia kiti cha utawala wako? Nilikuwa nakosa hata jibu, lakini leo naona aibu hata kukumbatia mwili wako. Ila wacha niseme tu, nakupenda.
Nakupenda pia Likman.
Likman? Sio Likman.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Yaani shoga yangu, nilijisuta kwa yale maneno alionambia.
Shoga yangu usichoke, ndio kutafuta hivyo.
Nichoke tu maana sio kwa alivyoniambia. Eti mimi ni mwanafunzi. Yaani yule anajifanya na jeuri kweli.
Sasa Chiku, kwani mwanaume yuko peke yake hapa kijijini? Si utafute mwingine?
Shoga, tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo wangu ulioshindwa kujitambua kabisa na kumpenda mtu asiyekuwa na hata chembe ya uongo wa mapenzi kwangu.
Pole sana shoga yangu.
Sawa, nishapoa. Ila kuanzia leo hii nikiwa kama mimi ni Chiku, sitompenda tena Nilo. Nitamheshimu kama kakaangu na pia nitaheshimu mahusiano yake. Halafu sasa nitakuwa shabiki namba hii moja wa Aisha.
Ndani ya Dead Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji. Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent.
Haya. Haya.
Hii ni Dead Talent.
Wewe.
Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent.
Hello Nilo, sorry kwa kuchelewa kukupa taarifa na mapema kwa sababu nilikuwa katika interview.
Ah, okay Dad Paul, najua. Niambie mkale wangu.
Ile issue yetu tayari imeshafanikiwa, naomba kesho mufike kwenye radio kozi. Nimeupenda sana wimbo wa msanii wako.
Wow, Dad Paul, asante sana. Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kuendelea kusaidia watu kaka.
Ah, Nilo, usijali, jiandaeni na mapema muwe mmewasili kwenye radio kwa ajili ya interview.
Sawa, asante.
Vipi ndugu yangu? Mbona furaha sana?
Yaani wewe acha tu. Ukisikia unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri ndo huku. Yule mtangazaji wa kwenye redio wa Coconut, Daddy Paul amenipigia simu hapa na ameniambia kesho tujiandae kwa ajili ya interview.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa kesho tunaingia kwenye interview kwa ajili ya kukamilisha ndoto ya Aisha.
Mashallah. Basi poa moro hiyo.
Sawa, we lala, lakini mimi acha nimpe taarifa Aisha na mapema ili apate kujiandaa.
Poa.
Nilo ni kijana jasiri anayekupambania ili ndoto na malengo yako mbali kufikia, ila changamoto za leo afadhali ya jana. Binadamu na bwana kwenye shida hukukata tamaa. Hao ndio binadamu, binadamu, binadamu. Hao ndio binadamu, binadamu, binadamu. Daddy Talent, Talent, Daddy Talent, Daddy Talent, Talent, Daddy Talent. Ndani ya Daddy Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji. Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent.
Baka mdogo wangu, hivi unahisi unachokifanya kipo sawa hapa kijijini? Ha? Pia unaitia ila mbaya familia yetu. Kila mmoja anatusema vibaya hapa kijijini, kisa wewe mtu mmoja tu.
Bro,
Sio kwamba siwezi kuacha, lakini tambua kwamba mimi tayari nimeshaathirika.
Baka mdogo wangu.
Naam.
Je, upo tayari kuacha hiyo tabia yako mbaya na kuwa na tabia njema?
Ndiyo, nipo tayari.
Sawa. Mimi nataka useme, ewe Mungu nisaidie.
Kwa hiyo nataka niseme hivyo tu?
Ndiyo.
Poa. Ewe Mungu nisaidie.
Sawa. Twenzetu ndani.
Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama
Umemaliza kutoka?
Namalizia kufunga viatu bro.
Afu nimekumbuka kitu. Jana nimepata kazi ya hoteli. Na jamaa akanambia ndani ya wiki moja nimpe mrejesho.
Wow. Safi sana boss.
Fanya tuondoke.
Alafu kuna taarifa mzuri hapa. Kuna wimbo tayari nimeshamaliza kuuandika. Na tukirudi hivi nitakuja kukuimbia.
Vizuri sana, ila tuwahi kwanza huko. Nadhani tukirudi utanisikilizisha.
Ikiwa ni dakika ya 15, wewe ambao unaifungulia 100.9 ya Coconut FM. Kama kawaida yetu tuko kwenye Round the Beat ya 100.9. Mimi niko hapa, lakini kama kawaida yetu ikifika siku ya Jumanne tunakuwa tuna zile ngoma zote new kwa underground ambao wanakuja sasa hivi, na humu ndani leo nipo na Nilo, lakini pia niko na watu wengi wengi sana. Nilo baadaye atakuja kuniambia ni nani na nani ambaye atahusika kwenye huu mchongo wa leo, lakini muda ambao umefika sasa kwenda kuzisikiliza zile ngoma zote ambazo zimefanya poa kwa muda huu hapa, na kwa mara ya kwanza tunaenda kuitambulisha ngoma ya mwanadadi Nilo. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Aisha.
Yes, wasikilizaji wa Round the Beat ya 100.9 ya Coconut FM, ndio ule muda ambao tunaenda kuisikiliza live ngoma kutoka kwake kwa Aisha, na ngoma imeenda Mapenzi ya Moto, si ndio? Yes, unaenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza. Aisha, let's go, hebu tupe.
Imba.
Wanasemaga siku zote vya utamu vinakuwaga vya uchungu. Leo utamu yangu ndo nono umebadili imekuwa kitungu. Na hayatoki kwa raha, machozi yanatoka kwa uchungu. Mapenzi, mapenzi yamebadilika yani chungu. Ah, penzi maututi. Ah, penzi maututi. Ah, penzi maututi.
Noma sana. Hongera sana Aisha.
Yeah. Asante.
Yes, idea ilianzia wapi hii mzangu? Uliumizwa au hivyo? Sasa tunajua nyinyi mkiumizwa ndo mnakuwa mna misamiati mizuri sana wadada.
Sikuwaza chochote ila nimependa kufanya mziki wa design hii kwa sasa hivi watu wengi sana wanafanya mziki wa kupendana pendana kila time. Kuna watu wanalia wakati huu, kuna watu wanaumizwa. Yeah, mambo kama hayo. So nimeamua kuimbia hivi.
Sawa. Vizuri. Aisha anapatikana wapi na wapi bwana?
Tunapatikana kijiji cha Ukoloni.
Kiko wapi hicho kijiji cha Ukoloni?
Ni pale pale Ukoloni Mambo Leo tu.
Yes, kama time zimeenda kutukalia, zinakatika hivi, tumeisikiliza. Tulikuwa na wanetu hapa, tulikuwa na Nilo, lakini pia tulikuwepo na Aisha, lakini ni ule muda ambao tunaenda kuimalizia kusikiliza ngoma yake. Lakini pia mimi nitapenda utume ile comment, labda kuna chochote ambacho umekiona kwa Aisha, labda kuna msaada wowote ambao unahitaji kumpatia, basi unaweza kuachia comment hapo hapo katika mitandao ya kijamii, andika Round the Beat ya 100.9 ya Coconut FM, unaweza kuandika Coconut FM. Baada ya hapo ukaja live ukashusha comment yako baada ya hapo, au ukaja zako TikTok muda huu hapo unaweza ukatukuta live pia, unaweza ukaachia comment yako hapo, chochote kile ambacho unajisikia kumwambia Aisha, basi unaweza ukamwambia. Tunaenda Live muda huu hapa.
Na walosema siku zote vya utamu vinakuwaga vya uchungu. Leo tamu yangu ndo unaona umebadili imekuwa kitungu. Na hayatoki kwa raha, machozi yanatoka kwa uchungu. Mapenzi mapenzi yamebadilika.
Da, manager. Kiukweli siamini ninachokisikia.
Hata mimi siwezi kuamini kwa kweli.
Huu sio muda wa kupoteza manager.
Wewe unaishi tufanye kitu gani?
Nahitaji huyu mwanamke awe karibu yangu. Tuwe tunafanya kazi pamoja, ama unaonaje?
Hapana. Siwezi kuchukua mtu kama huyo. Watakuharibia brand yako tu.
Hapana manager. Fanya kwa ajili yangu.
Dharani wala uogopi. Na kama mboga umezidisha chumvi, ladha imeshatoka.
Shoga, ni mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Kwa kweli siamini kwa hichi ninachokisikia. Mungu amjalie atimize ndoto zake.
Yaani mie nimenyoshea mikono vitambaa, nilijipa imani kuwa nitashinda, lakini nimeshindwa kabisa.
Chiku, kwa sasa tunapaswa tuishi kama ndugu, la sivyo tutatenganishwa kama wajinga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachokimaanisha, Aisha ni wa nyumbani, ni lazima tumsapoti ili aweze kufikia malengo yake na sio kumkandamiza na kudumisha kipaji chake. Wakati umesema umenyanyua mikono kwa sasa,
Ndiyo, na nasema Aisha ni superstar.
basi tumsapoti.
La la la.
Aisha mdogo wangu, kwa kweli nimefarijika sana kukuona unafikia ndoto zako.
Usijali dada, mi naamini ipo siku nitakuwa msanii mkubwa tu.
Ila Nilo anakupambania sana, maana kukupeleka kwenye redio sio jambo dogo, yani hasa.
Kwa kweli dada, sijui hata nimshukuru vipi Nilo kwa kujitoa kwa ajili ya upendo wake kwangu. Nampenda sana Nilo.
Sasa wakati umeanza kwenda kwenye redio, kesho na kesho kutwa nitaitwa dada wa star.
Yaani dada, ondoa hofu, mimi najikubali sana na ninafanya.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu,
Kwa nini unanipenda?
kwa sababu najiamini hata kama jambo lina ugumu kiasi gani.
Asante sana dadangu kipenzi.
Hii ni DEAD Talent. Hii ni DEAD Talent.
Nilo, yaani nashindwa kuamini macho yangu. Ina maana shemegi Aisha na kipaji kama kile.
Yaani sio wewe tu, hata mimi pia nashindwa kuamini. Yaani kila siku zinavyojiongea mbele, kipaji cha Aisha ndo kinazidi kupanuka kiweledi kabisa.
Sasa hilo ni jambo la kumwomba Mungu kaka.
Sawa, ila kuna mwanamke amenifuata na kunielezea hisia zake.
Inamaanisha nataka kumchiti shemegi sasa.
Hapana ndugu yangu, simaanishi hivyo wewe unavyofikiria.
Sasa unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha, yule Zuena na dadake na Chiku unampata pale, anakupenda tena hali hanywi kwa ajili yako.
Nilo, kwa sasa hivi mimi ni ngumu kumwamini mwanamke yoyote yule zaidi ya marehemu mpenzi wangu Moza.
Lickman, hebu acha akili za punguani hizo. Umeona wapi kiziwi kusikiliza wimbo ambao mkali? Pasi na kusikia wimbo unamaanisha nini?
Ndani ya DEAD Talent imebeba mengi,
Hapa Mungu.
Vipi? Ulienda kule alipokuagiza baba?
Hapana dada, jana sikuwahi kwenda.
Kwa hiyo sasa Chiku mdogo wangu, na nilikwambia baba ule mzigo ana shida nao sana.
Jana sikuwahi kwenda, ila baadaye nitaenda kumpelekea.
Haya sawa, hamna shida, acha mimi nikuache.
Manager, mbona mpaka sasa haujanipa jibu lolote lile kuhusu lile swala nilokuambia?
Hata mimi sijapata mrejesho wowote. Na wasiwasi na yule kijana, sijui hata kama kapeleka taarifa zangu.
Oh. Mimi naona tuende wenyewe kwenye kile kijiji. La sivyo tutamkosa yule mwanamke.
Upo sahihi. Wewe unahisi tufanye kitu gani?
Mimi naona bora tuende leo leo.
Okay. Wacha tufanye hivyo. Tunaweza kwenda.
Wow. Nimefurahishwa na ujio wako. Nilidhani kama utakuja lakini umekuja.
Usijali. Sina kawaida ya kukataa wito.
Lickman, please usinielewe vibaya. Kwa hii thumu unaendelea kuniathiri na kutaka kutolewa mwilini mwangu.
Ina maana ameathirika na sumu?
Yaani shoga yangu Aisha, we ni mkali sana. Unajua kuimba na unajua.
Asante Chiku.
Aisha, ukiendelea kuamini ulichonacho na ukakifanyia kazi, naamini utakuwa mbali zaidi.
Mimi nawaahidi nitapambana mpaka mwisho wa maisha yangu.
Ila Aisha, usije ukatudharau sisi wana kijiji. Maana nyinyi mkishakuwa masuperstar tu basi.
Siwezi kuwa hivyo hata mara moja.
Wacha tuelekee dukani.
Baadaye sawa?
Sawa, nawapenda sana.
Nakupenda.
Hapana, simaanishi hivyo. Lickman, moyo wangu uko na mtihani mkubwa ambao wewe ndio unaweza kuuteua na kujibu mtihani huu. Lickman, mapenzi ni hisia na kila hisia huganda pale zinapopenda. Nami moyo wangu umekuteua wewe uwe ndio mteua wa hisia zangu.
Samahani sana Zuena. Kama ulivyosema hapo awali, kwa mapenzi ni hisia. Mimi hisia zangu hazikulenga kwako kabisa. Kuna mtu nilimpenda sana na tayari ameshaondoka. Kwa hiyo please, naomba uende.
Please Lickman, basi naomba unipende hata kwa kunidanganya, kwa sababu moyo wangu unaelekea kwenye listi za maututi, na wewe nimekuteua uwe ndio tiba ya moyo wangu. Lickman, naomba unipe penzi ambayo unaweza kurudisha afya yangu kama zamani.
Tafadhali naomba uende.
No, Lickman.
Nimesema ondoka.
Nakupenda.
Hivi mmewahi kuona wapi simba mkali mwenye njaa porini anavyomuona swala akakosa kumtia mbaroni? Niko tayari kuwa na wewe.
Hivi kweli upo serious kweli?
Ndio manager.
Nimewapa fursa mnazichezea. Why?
Hapana, sisi hatujaambua chochote kile, na kila siku ilikuwa tunamfuata Karimu nyumbani kwao, yaani anatuzalilisha kama watu ambao hatujui kabisa.
Hivi unachokisema ni cha kweli?
Cha kweli. Karimu kila siku sisi anatupotezea, anatufanya kama watu ambao hatujui kabisa.
Anyway, fanya kitu kimoja. Mwambie Aisha ajiandae na safari. Kuanzia leo atakuwa chini ya lebo yangu na atafanya kazi na msanii wangu.
Kweli?
Twenzetu.
Nilo ni kijana jasiri anayekupambania ili ndoto na malengo yako mbali kufikia, ila changamoto za leo afadhali ya jana. Binadamu
Maisha yote kilichoandikwa ni ngumu sana kuondoka na kwenda kwa mtu mwingine. Siku moja ndoto yangu ilikuwa ni kukutana live na Star, lakini bahati mzuri nimeonana naye, tumezungumza mengi sana, lakini Star anahitaji kufanya kazi na mwanamke wangu Aisha. Da,
Tambua hii ni riziki yetu sisi na imeandikwa pia. Kwa hiyo hatuna budi kuipambania, kwa maana watu wengine walikuwa wanahitaji riziki kama hii, lakini wameshindwa kuipata.
ndio naelewa kaka.
Basi mwambie shemeji ajihimu sana ili tupate kwa mapema.
Kwa ninavyomjua Aisha, yeye ndo ataniamsha mimi na sio mimi kumwamsha yeye.
Ila sipingi, maana mnajuana. Waarabu kwa vilemba nyinyi.
PJ on the beat.
Mwenzako nimechoka mie, sababu ya mawazo, sili silali mie, sababu ya mizozo, mapenzi ngali ngali, leo limegeuka uozo, sili silali mie, sababu ya mizozo, kama penzi lako dawa, usinipe bora nife.
Aisha mdogo wangu, leo ni safari yako ya kuelekea mjini. Naomba uwe makini huko uendapo, usije ukashawishika na mwanaume mwingine. Natambua kuwa leo unaenda mjini kukutana na Star kwa sababu ya Nelo.
Sawa dada, nimekuelewa. Mimi nampenda sana Nilo. Nitakuwa makini sana huko mjini niendako.
Sina asiri ya panya unitishe kwa nyau, mabaya ulofanya siwezi yasahau.
Kupata mastresi stresi tena, kutoka machozi chozi tena, mixa mahuzi huzi tena, nishayasahau tena.
Wene.
Kupata mastresi stresi tena, kutoka machozi chozi tena, mixa mahuzi huzi tena, nishayasahau tena. Oh mama we.
Hello, mambo vipi?
Mambo poa.
Samahani, nahitaji kuongea na wewe, lakini kabla kuongea na wewe kuna kitu nahitaji kukwambia. Unajua nini maana ya siri?
Ndio, najua nini maana ya siri.
Nini siri?
Siri ni kitu au jambo ambalo haustahili kumwambia mtu mwingine yote. Hiyo ndiyo maana ya siri.
Sawa. Najua sana upo karibu na yule mwanamke. Na pia yule mwanamke leo tunahitaji kuondoka naye kwenda mjini kutimiza ndoto zake. Na pia mwambie Aisha awe mbali na meneja.
Kwa nini sasa akae mbali naye wakati leo wanaenda mjini kwa ajili ya kutimiza ndoto zao, eh? Kwa nini akae mbali na manager sasa?
Kwa sababu yule meneja ni mwathirika.
Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent.
Kwani Nilo mna matatizo gani nyie lakini?
Hapana Shem, nimeongea na Aisha, kuna mtu kaniambia siri nimwambie. Kwa hiyo mimi nikaamua kumwambia Aisha, nashangaa amekimbia ndani na kuingia ndani, sijui hata kuna nini.
Kwa nini lakini nilifanya vile? Kwa nini?
Kumbe ni mtamu sana kama chakula kinachonipa ladha siku zote. Aisha, tayari umeshakuwa msanii wangu halali. Na sasa upo kwenye level yangu. Karibu sana Aisha.
Aisha!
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 Aisha mdogo wangu! Aisha!
Tamaa ni mbaya sana kama utashindwa kuwa jasiri wa kustahimili mkate wako unaopata siku zote, na kutamani kula mlo wa bei ghali wakati uwezo wako ni sembe na dagaa kavu. Nimeona bora niondoke katika hii dunia yote kwa sababu ya tamaa zangu zilizonipelekea kuamini ndoto zangu zitatimia nikifanya nilichokifanya. Mimi niliwahi kushiriki tendo na meneja wake Star, alinilazimisha pasi na kutaka. Naomba unisamehe sana kwa hichi nilichokifanya. This is the Dead Talent.
Naitwa KP. Ni ofisa usalama kutoka kituo cha kati. Unashutumiwa kwa kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na kusababisha mauaji.
Yanaongeleka tu mambo madogo sana.
Tukue pembeni basi tuongee kwanza. Tuyamalize hapa.
Ni mambo madogo sana afande, anaongeleka tu hayo.
Kiongozi, naomba.
Nini afande?
Wewe unahitaji rushwa, si ndio? Unataka kunipa rushwa mimi?
Hamna afande, lakini tuongelee kidogo basi.
Afande, sikia afande.
Tutaenda ongea kituoni. Tutaenda kuongea.
Afande, sikilize mimi basi. Nisikilize mimi.
Hii ni Dead Talent. Hii ni Dead Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama zitatimia, kwa tamaa unavyokatishwa,